School dropouts, and those dismissals from the private sector and public sector organizations. It is long past time for the country to do something for this sector, which is currently the single largest employer in the country and a source of livelihood for many. I have also said that it is not right to refer to this sector as an informal sector. It is the biggest employer in the country. As I said from the start, it employs close to 16 million people and actually produces 35% of our GDP. We need to formalize this sector. We need to construct formal sheds for these people, to put up markets for the wares which coming from those sheds, and also regularize the way that they contribute to the economy through payment of some taxes. I want to say that we are going to form a partnership to ensure that this sector is formalized and that it succeeds. This is what we are saying as Azimio la Umoja. Inawezekana. Thank you very much. God bless Kenya. So, asante.
Naam, huyo ni kiongozi ambaye ni mwaniaji wa Azimio One Kenya Alliance ambaye ndo atakuwa ni mpeperusha bendera yao ya urais, akizungumzia mikakati yake hususan ya kuimarisha uchumi, akilenga zaidi sekta ya jua kali, ambapo amezungumzia masuala kadhaa ambayo yeye anataka kuimarisha, hususan kutambulishwa kwa sera za ile ya RPL ambayo itaweza kuwatambua wale ambao wanafanya kazi katika sekta hii ya jua kali, akisema kwamba kwa muda wamekuwa wao ndio wenye ujuzi, lakini wanapata kiwango cha chini kabisa cha mshahara ama wanapata pesa chache kidogo kuliko wale ambao wamewaajiri. Akisema pale, akitoa mfano wacha turudi kwake kiongozi huyo Raila Odinga tuweze kumsikiliza anasema nini.
Na shida hapa na pale. Saa zingine wanapata shida kwa upande ya wale walinzi ambayo wanawavamia pale wanafanya kazi na kuwafukuza na kuwanyang'anya hata bidhaa zao. Lakini sana sana kuna wale ambayo wanatumia vibaya, yaani wale ambayo wanapata faida kwa kazi ya hawa watu wa jua kali.